Majina yangu Apostle Pamela Bii, na nitakuwa tunachukua tu muda, si muda mrefu sana, lakini nataka tukachukue nafasi ya kuomba. Na maandiko inasema wapendwa, kwamba Mungu huangalia, God watches over his word to perform it. Hallelujah. Kwa hiyo the best way to pray is to pray in accordance with the word of God, so that God can watch over his word, and as he looks at his word, he wants to perform that particular word. Hallelujah. Kwa hiyo kile yeye amesema ndio anaifanikisha. Na ndio maana chochote kile unaombea, jaribu sana kuwa una line up with the word of God. Do not neglect the word of God concerning prayer. Every time you are praying, please make sure that you are holding on to the word of God, because God cannot deny himself. God will fulfill his word. Praise God. Kwa hiyo nataka nikaweze kusoma kitabu kwa kitabu cha Leviticus 19. Nitasoma kitabu cha Leviticus. Sijui kama una hiyo kwa Kiswahili. Somebody has Kiswahili here and you have a mic, you can help me? Yeah, kindly. Kitabu cha Leviticus chapter 19 verse 36. Nitasoma hiyo kifungu hiyo moja. Kitabu hiyo nataka tukaweze kuomba kwa swala hili, kwa maana ninaiona kwa majira na masiku tunayoishi inaendelea kukua na hali nyingi sana ya kuwagandamiza wengi. Kitabu cha Leviticus, kindly read for me. Somebody near me with a Bible. Praise God. Verse 19. Verse 19. Kitabu cha Leviticus I think ni Walawi 20, chapter 19 verse 36. Just one verse.
1936.
You can even read the 36 and 37. Wasikilizaji, tunasoma kitabu cha Walawi, kitabu cha Leviticus chapter 19 and verse 36 and 37. Na kama vile nimesema, tunataka kupata misingi ya kusimamia ili tukaweze kuomba, na tukiomba tunajua maombi yetu yatasikizwa na Mungu. Yeah. Okay, let me read in English. The book of Leviticus, na sijui kwa nini siku hizi hatupendi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Leviticus chapter 19
Nitasoma Walawi 19 mstari wa
30, 36 and 37.
36 na 37. Inasema hivi: Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. 37. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana.
Hallelujah. Inasema vipimo na nizamu ya haki.
Amen.
Hallelujah. Weights and balances. Weights and balances which are just. Wapendwa, unanitazama, unanisikiza, labda unashangaa hayo ni gani? Ukisoma hiyo neno, maandiko inatuambia wapendwa kwamba Mungu hapendi wakati tunapima vipimo ile siyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. God is against wrong weights. God is against wrong balances. Na mara nyingi sana inawezekana usione uzito jambo hile mpaka ukafanyike victim, ama wewe ukapatike ukakuwa mhusika. Wakati uko kwa ule upande mwingine, when you become the victim of being segregated because of wrong balances, wrong weights, wapendwa, hapo ndipo unaanza kuona uovu wa lile jambo. Tunaishi kwa majira, wapendwa, masiku tunayoishi vipimo sio sawa. Haleluya. Vipimo sio sawa. Na mara nyingine sasa, kabla hata hatujaenda sana, kwa sababu ni jambo tunataka kuliombea, ukijiuliza hayo vipimo ni gani? Wapendwa, Mungu anataka usawa. Mungu anataka vipimo, scales ibalance. Haleluya. Kwa mfano, hata wakati sasa tunaanza wakati mwingi sana utapata wakati unapima kitu, wakati ni kitu mzuri unataka kujichotea nyingi. Wamama saa ile mnapika, haleluya, ama saa ile unauza, kuna vile unataka vipimo ibaki. Unapata mwenye duka anapima sukari nyingi ibaki kwake, kwa hiyo anacheza na ratili. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, na mara nyingi sana wakati tunapima vitu, tunapima kwa upande wetu, hatufanyi ile hukumu ama ile uamuzi wa ukweli. Kwa mfano, wakati tunaongea juu ya character, when we are talking about characters, wapendwa, mara nyingi sana we are ready to character assassinate someone. We are able, we can defame, we can do anything, lakini we mwenyewe kwa ile kiwango hauko tayari kujipimia kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, there is a lot of discrimination Because of this. Hata kwa ukweli, mara nyingi sana hata kwa watumishi wa Mungu tunahubiri ukweli, lakini ule ukweli tunataka sisi tubaki na kiwango fulani, lakini hatutaki ukweli wote ikuwe na nizamu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe na nizamu sawa kwa wale wanasikiza, iwe ni nizamu sawa. Wapendwa, mara nyingine hata kutoa, unamwangalia mtu sasa, unaona kwamba ule mtu anatoa zaidi, yeye anapokea hongera ama anapokea kutambulika better kuliko yule hakutoa kiasi ile. Bwana Yesu asifiwe. Anapata honor. We are living in a generation where there is so much discrimination because of different weights. Unaolewa kwa familia fulani, unakuja unapata kwa sababu wewe si mtoto wa hiyo nyumba, zile uamuzi zinawekwa pale haziko right weights, they are wrong weights. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unakuja unapata hii ni jambo hata mashule imeingia. You find this discrimination even in the schools, even in the children. Unakuja unapata watoto wale wanatoka kwa familia kuu ile inaendelea vizuri, wanajitenga na wale wengine. Unakuja unapata watu wamejitenga, wapendwa, na ile roho inaendelea kukita mizizi katikati ya wanadamu. Ile roho, wapendwa, inaendelea, lakini hatuoni kwamba Mungu amesema hapana. Amekataana na nizamu zisizo sawa, amekataana na wrong weights, amekataana na wrong balances. Wapendwa, maandiko inasema kwa kitabu cha Methali 16 mstari ule wa 2 kwamba kwa macho ya mwanadamu mambo yanaonekana sawa, lakini Mungu huwa anaweka vitu kwa nizamu. Hallelujah. God puts things in weights even to look whether those things are right, even to look whether those things are just. Na ninaamini kama tungekuwa kama sisi leo tungesikiza neno hili na tuanze kusema, kwangu mimi, I will not discriminate. I will not discriminate among the children in my house. I will not discriminate among tribes. I will not discriminate among congregations. Sita discriminate against watu weusi ama weupe. Mimi nizamu zangu zitakuwa sawa. May God have mercy on us. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ndivyo unaona hata wakati wengine wanakosa justice, si kwa sababu wao sio wao hawastahili, wanastahili, lakini utapata wanakosa justice. Kwa nini? Labda wamepewa, wanaangaliwa nizamu zao inadanganywa, kwa sababu hapa sasa huyu mtu anaonekana ametoka jamii ile isiyofaa, ama labda kwao hawana pesa, ama anatoka kwa nini, anatoka kwa slum area. And so you are seeing there is a lot of tinkering and tampering with the weights. Bwana Yesu asifiwe. There is really a lot of injustice. Na unajua hii weights, wapendwa, mara nyingi sana unaweza kuipuuza, maana hakuna mtu amekuibia outrightly. Hautasema mtu ameibiwa, lakini utapata tu mtu ametolewa kiti yake, alikuwa yeye angeingia hivi, arudishwe nyuma, mwingine awekwe hapo. Na ndivyo unasikia hata wakati hata mashule unakuja unapata huyu anatolewa hapa, huyu mwingine anawekwa hapa. Hizo ni nini? Wrong weights. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anacheza na maratili na anapima vibaya, na Mungu hapendi hizo. Haleluya. Maandiko inasema Mfalme Belshaza aliweka karamu, na kwa ile karamu yake alikuwa anafurahia, amewaita watu yeye anawapenda, na akawa amechukua zile vyombo kutoka kwa nyumba ya Mungu ile ilikuwa imetolewa na Nebukadneza Yerusalemu. Maandiko inasema wakiwa wanaburudika, wakiwa wanafurahia, wapendwa, hiyo wakati maandiko inasema mkono wa mwanadamu ukatokea kwa ukuta, na maandishi ikaanza kuandikwa kwa ukuta, na maandiko inasema alibabaika akafadhaika. Ndipo wakamuita Danieli, wakamuuliza Danieli, matamshi hayo ni yapi? Yanasema nini? Watu wa Mungu, kwa ufupi, matamshi yale yalikuwa anasema, Mfalme Belshaza, kazi yako imewekwa kwa nizamu, mambo yako yamewekwa kwa ratili na imekatalika. Wapendwa, imefika masiku tumuite Mungu ili vitu ziwekwe kwa ratili katika jina la Yesu, ili walio wanyonge waache kudhulumika katika jina la Yesu. Wapendwa, sio jambo rahisi unapopata familia inapoteza kijana au inapoteza binti yao na hakuna kile inaweza kufanyika, hakuna yule atashughulikia. Tunahitaji kumuita Mungu aliyesema nizamu ziwe sawa, iwe sawa kwa tajiri na iwe sawa kwa masikini, iwe sawa kwa yule alisoma na iwe sawa pia kwa yule hakusoma, iwe sawa kwa mtu wa rangi nyeusi, iwe sawa kwa mtu wa rangi mweupe. Wapendwa, nizamu iwe sawa. Hallelujah. Here the word of God is saying, let your weights and balances be right.
Be right. Na unajua mara nyingi sana huwa tunafuatia vitu zingine, lakini ukiangalia hivi, unanisikiza kwa redio, labda unanisikiza kwa Judah TV, kwa JTV. Ukiangalia maisha yako, you can almost trace places that you knew that was discrimination. Ile unajua kabisa that one the weights were wrong. Unajua hiyo kazi ungepewa. Unajua uliqualify for that job. Unajua ulikuja mapema for interview. Unajua kwamba ulilete makaratasi. Lakini kwa sababu wewe haukukuwa na mtu unamjua pale, kwa sababu haukukuwa na pesa za kuzitoa hongo pale, haukupata ile kazi. Wapendwa, hiyo ni nini? Nizamu zisizo sawa. When the weights are not right. Kwa sababu wewe ulijua kwamba qualifications ni makaratasi, qualifications labda ni your qualifications in terms of your credits, your qualifications ya vitabu, maybe your experience. Hiyo ndio wewe ulijua. Lakini kumbe mtu mwingine kilo yake ni tofauti. Kilo yake ni nani ametoa hongo. Kilo yake yeye ni nani amemuona kando. Kilo yake ni nani wa kabila yake. Kilo yake ni nani anakuwa na uhusiano kando. Hata kwa kazini unapata mtu anakosa kupata promotion. Si kwamba hafanyi kazi kwa bidii, si kwamba haji kazini, lakini ratili zinazotumika pale, wapendwa, sio za haki, sio ratili za haki. Unapata mwingine anapoteza hata tenda, si kwa sababu hakulete zile vitu zinahitajika. Sample zake zilikuwa perfect, bei yake ilikuwa sawa, lakini weight, ile ratili inatumika pale sio ile ya haki. Haleluya! Na wapendwa, Mungu anasema tumieni ratili za haki, tumieni nizamu za haki. Wapendwa, inapendeza Mungu kuona watu wanapotembea kwa mwangaza. Haleluya! Na kwa sababu hayo ni mambo yanatembea chini ya jua, wapendwa, inawezekana usione uzito wa jambo hili mpaka labda wewe mwenyewe ukawe victim, mpaka wakati mtoto wako unapata ndio amewekwa kando, ama labda wewe ukakosa hiyo plot ulikuwa umeng'ang'ania, umelipa hiyo siku zote, hata wakati ulikuwa unafanya lot, hiyo ndio yako iliangukia, ukaambiwa hako ka plot hapo ni yako na ikakubalika. Lakini ile siku ya kwanza kukuja kujenga ukapata mwingine amewekwa, na wewe ukatolewa tu ukapelekwa mwisho, ukapelekwa mahala hata haujui ni wapi, ukapelekwa kwa ile lot number 10, wewe ulikuwa kwa lot number 1, na hakuna kabisa kitu ile ilitumika kufanya hizo mahesabu. Wapendwa, when the weights are not right, people suffer. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana you may not know the pain, you may not understand the consequences. Wapendwa, it is a painful thing. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naamini hata ile roho inatembea juu ya dunia sasa, watu wakikataa wanakataana na aina, kwa sababu wacha nikwambie, hiyo nizamu ya wrong weights iko na majina mengi. Mojawapo ni ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mojawapo is just another name, ile inatumika sasa. We unajua kwamba hivi ndio kunapaswa kukua, na hiyo ni roho inatembea, inatembea na wanasiasa, inatembea kwa kipindi cha kupiga kura, inatembea tu. Unakuja unapata kuna mtu yeye ana ratili yake kando, na yeye kilo zake, nizamu zake, anaangalia mawe yake ni tofauti na zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaangalia other things, but I know that even as I'm speaking this, hii ni jambo nimeisikia ikiwa mzito sana, nikaona ni jambo ni vizuri sana tuweze kuwaombea watazamaji, wasikilizaji. Inawezekana uko pale na unasema jameni, nimekuwa pale, I have lived a life of being discriminated. Nimeishi maisha tu ya kukosa kupata haki hata wakati nimefanya kila kitu. Wapendwa, hii kitu imefika mpaka hata marks ya mashule. Unakuja unapata mtoto amesoma vizuri, unapata vijana kwa university wamefanya vizuri, lakini kwa sababu ya nizamu, wrong weights, unapata mtu apewi marks yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapata inabidi afanye vitu zingine. Na ukumbuke alikuwa anasoma, alikuwa anafanya, alikuwa anasoma na alikuwa darasani na amelipa fees. Lakini unakuja unapata because of the wrong weights, people suffer. But today we want to pray in the name of Jesus. And we want to tell God, because you are the God who weighs. Mungu ni wewe ndio unajua nizamu ya haki. Kuna watu unanitazama, you need God's intervention. Belshaza hakujua itafika siku. Yeye alikuwa mfalme, hakujua itafika siku. Hakujua kwamba itafika siku Wakati yeye kazi yake iliwekwa kwa nizamu, wapendwa, hakuambiwa sasa inawekwa ili arekebishe. Yeye aliitwa tu na akaambiwa kazi zako imewekwa kwa nizamu na imekatalika. Na leo nataka nikaamini Mungu ni kwa ajili ya mtu ananisikia, ananitazama na anahisi kabisa I need the hand of God in this matter. Nahitaji Mungu, mkono wa Mungu ikaingie kati. Wapendwa, kuna zile zingine hata hauwezi kuzielezea. Maana hata ukijaribu kuambia wanadamu hivi ndio nimefanyiwa, inakaa kama kitu wewe kuna vile umekaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna vile wewe umechangia kiasi ile, sasa unalaumiwa. Maana hauwezi kusema kwa uwazi ati hii ndio kitu ameninyang'anya. It is a very discriminatory way. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, hii ni hali tunataka tukamwambie Mungu ili Mungu anayeangalia mioyo akaweze kushughulika. Kwa maana wapendwa, watu watasikia kugandamika kuliko watu wengine wote, ni watu walio wa chini. Watu zaidi wale hawana njia ya kulete mawe ile inahitajika. Kwa maana mara nyingi sana unakuja unapata ile roho inakubalika mahali pale ni roho ya upotovu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hata kwa masiku tunayoishi, utapata hata kanisa, unakuja unapata hata kanisa inaweza kuwekewa wrong weights. Bwana Yesu asifiwe. Upate imetengewa kabisa, makilo ile inapimiwa na ile inapimwa kwa viwanda vingine sio sawa. Unakuja unaangalia kabisa hizi mawe sio sawa, si standard sio hizi, kuna kitu kingine inaangaliwa sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni kitu kingine, unakosa kufikia nizamu ya wale, maana wewe sasa hauwezi kuyafikia yale vile watu wengine wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka nikaweze kuamini Mungu kwa kila mmoja huko hapa. Maybe you are one. Labda inawezekana wewe unaweza kugeuza maisha ya mtu. Mungu akusaidie sana. Please be just in the name of Jesus. Hallelujah. Jua kwamba wewe utakuja kutoa hesabu. Wewe ni mwalimu mahala, unafundisha watoto. Tafadhali angalia, usiweke unjust weights from the first child to the last. Be just in the name of Jesus. Mahala popote Mungu amekujalia akakuweka mahala pale, nataka kuamini kwamba tutaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukaweze kwenda nje. Pia na makanisa, mtumishi wa Mungu unaniangalia huko pale, be just, put the weights to be right. Sio lazima kila mtu awe wa kabila yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kila mtu awe ndio ametoka kwa mrengo ya familia yako ndio kusimama kwa hiyo kanisa. May God help us right weights. Tuweke nizamu za kweli. Tuweke nizamu za kweli. Hallelujah. Tuweke nizamu za kweli. Kwa sababu nilikuja kuona people are really discriminatory. Na sana sana very wrong weights. Very wrong weights. Unakuja unapata, na hii ni kitu iko kwa roho. Angalia, peleleza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaangalia, kwa sababu mimi nilikuja kugundua kitu kimoja. Very few people are honest and open to everyone. Watu wengi sana, mara nyingi sana, ukitaka kujua hiyo kitu nasema, mwambie mtu leo kuna kazi ya kuajiri mtu, uone kama ataleta kabila mwingine. Hawezi. Si kwa sababu ati mtu mwingine hayuko, lakini yeye kilo zake ni za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ratili zake ni za kwao. Si kwamba ataendea huyo kwa sababu ni neighbor. Ataona afadhali siku tatu iishe mtu akipanda gari kutoka ushago afike, lakini ataacha huyo jirani huyo hako hapo, na huyo jirani amekuwa akingojeanga siku zote. May God just give us good hearts and give us good way to put the right weights. Hallelujah. Kwa hiyo nataka tukaweze kuamini tukiwa hapa. Nataka tukaombe wapendwa, naomba tukasimame kwa miguu yetu. We just pray for a few minutes. Believe God for this matter. Hallelujah. Nataka nikakuelekeze kwa maombi haya kwa madakika kidogo. Nataka ukaombe hivi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimekubali kwa kiwango kubwa, nimeweka vipimo zisizo sawa, nimewadhulumu wengi na wengi wakateseka. Nilipokuwa shule, hata watoto waliokuwa wanaingia, waliokuwa wachanga, niliwaumiza. Ninaomba unisamehe. Nimetumia vipimo zile mwenyewe sizipendi. Leo naomba unisamehe. Yesu, leo nimekubali hata na mimi nimepimiwa vipimo zisizo za haki. Na leo Baba, ninaomba unitendee mema. Sawazisha mambo yangu.
Tembelea hali yangu, badilisha hizi vipimo Baba, nitende haki. Ninakushukuru, ninakupa sifa, nakupa na utukufu kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Baba mtakatifu, ninakushukuru. Asante Bwana, ni kwa maana Mungu unaposema jambo ni kwa maana unajua Bwana, ikiachwa pasipo kushughulikiwa, Bwana kuna wengi watateseka. Na ndiposa Baba umesema kwa kitabu cha Walawi 19 mstari wa 26 kwamba angalieni vipimo, angalieni nizamu. Na Bwana, chini ya jua kwa masiku zetu Baba, nizamu sio za haki, nizamu ya kuajiri watu kazi sio za kweli. Baba, nizamu hata ya kupima bidhaa kwa maduka sio za kweli. Baba, nizamu hata ya makanisa mengi sio za haki. Mungu mtakatifu, hata nizamu ya kuwavuta watu kazi sio za kweli. Baba, nizamu nyingi sio za haki. Baba, hata ya uchaguzi mara nyingi sio ya haki. Mungu mtakatifu, Baba, hata nizamu Baba za kutekeleza haki kwa watu wamedhulumiwa sio za haki. Mungu mtakatifu, kwa ajili ya swala hili wengi wameteseka, walio wanyonge wanalia, walio masikini Mungu wameshindwa. Baba, wajane wamekosa njia, Baba, yatima wameteseka. Bwana, watu wasio na mtetezi wamehangaika. Na ndiposa tunakuja kwako wewe Mungu unayesema kwa macho ya mwanadamu mambo yanaweza kuonekana sawa, lakini Mungu umesema wewe Mungu ndiwe unatumia nizamu kuangalia. Baba, ulitumia kwa siku za Belshaza, na Bwana ile usiku ukasawazisha mambo. Leo Baba ninakuomba Yesu, shuka, sawazisha mambo. Tembea Mungu kwa taifa la Kenya. Tembea Baba katikati ya matajiri, tembea hata katikati ya masikini, tembea mahospitalini Mungu, tembea Baba hata kwa mafamasi Mungu, tembea kwa mashule Baba, ninaomba sawazisha mambo, sawazisha mambo. Waliokataliwa kuajiriwa kwa sababu hawakukuwa na rushwa, Mungu mtakatifu, naomba usawazishe mambo Baba, sawazisha Baba, sawazisha Baba. Kuna wazazi wanalia, hawana mtu wa kuambia, hata hakuna wa kuwaelezea jinsi watoto wao walikufa. Mungu wa mbinguni, ninaomba nizamu Baba, sawazisha mambo Baba, sawazisha mambo Mwokozi Mungu mtakatifu, tunakuita Yesu, tembea kwa taifa la Kenya. Tunakuita Yesu, tembea kwa makanisa za Kenya. Baba, tembea, tembea Yesu tukuone. Mungu tembea tukuone. Baba, wainue watu wanaojali haki, wainue watu Mungu wanayesikia kwamba mtu anapodhulumika wanaumia. Mungu, wainue watu wanaopenda jirani kama vile wanajipenda. Mungu, wainue watu kama hao. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Baba wa mbinguni. Baba, tunakupa sifa. Baba, ninaomba na wengi wanasikiza ndani ya Judah Radio, wengine Mungu wanatutazama kupitia runinga ya JTV. Na leo Mungu, kuna mtu analia, hata ninapohubiri hayo na ninapoyaomba mambo hayo, kuna mtu analia, amevunja machozi. Ni kwa maana anakumbuka vile shamba yake ilichukuliwa. Anakumbuka baba vile alinyang'anywa vitu. Anakumbuka alipofanyika mjane akanyang'anywa vitu vyote. Anakumbuka Mungu vile watoto waliacha kusoma maana mali ya baba yao ilichukuliwa. Mungu, ninakuita wewe unayekuwa na nizamu za kweli. Baba, naomba usawazishe mambo. Baba, mahala hapa kuna watu wanategemea kupata ajira. Kuna watu Baba wanatazamia kwenda interview. Kuna watu Mungu wanatazamia kufungua biashara kwa mahala fulani. Kuna wengine Mungu wamepanga kununua mashamba. Kuna wengine Baba wametazamia kufungua biashara. Baba, roho ile ya kupewa nizamu zisizo za haki, wacha ikaende mbali na wao. Mungu mtakatifu, ninaomba uwatangulie mbele.
Baba, watangulie mbele. Ninawaombea kibali ya kiungu kwamba hawatadhulumiwa tena. Roho ya kudhulumiwa, roho ya kukatazwa ajira, roho ya kubadilishiwa hata salary, Baba ninaikataa. Mungu mtakatifu, ninaomba Yesu ukatende mema. Wacha nizamu Mungu zikawe za kweli na zikawe za haki. Baba, wainue walio chini ukawabariki. Wewe ni Mungu peke yako, ni Mungu mtenda haki. Tenda haki, tenda haki. Nizamu zako peke yake ndio za kweli. Tenda haki, tenda haki hata kwa sababu ya kanisa. Baba, tunakataana na kila segregation ya kanisa. Tunakataana na kila roho ya kudhulumu kanisa, kila roho ya ubaguzi wa kanisa. Mungu mtakatifu, Baba, inua nizamu za kweli, inua nizamu za haki, inua nizamu zinazotumika kila sehemu kwa usawa. Baba, inua nizamu za haki. Baba wa mbinguni, tunakupa sifa, tunakupa utukufu wote. Kwa jina lako Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, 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 amen. Wapendwa watazamaji, wasikilizaji, Mungu awabariki sana. Kumbuka, please, all the time know that there is a God. Ana haja na hiyo kilo, hata kwa hiyo biashara yako. Nakuambia hiyo extra weights unadanganya, in the end of the day they will cost you so much. It costed Belshazzar his kingdom. It costed him his glory. It costed him power. It costed him too much. Maandiko inasema the end of a matter is better than the beginning. Be right with what you do. Kumbuka, do to others what you would have them do for you. Wafanyie wengine kama vile ungetaka wafanyie watoto wako, kama vile ungependa wafanyie your own mother, your own father. Be just. God richly bless you. Amina, amina. Mpaka wakati mwingine, majina yangu Apostle Pamela Bish. Shalom. Amen.